Leo mpaka saizi timu yetu ina struggle kupata mishahara wachezaji. Mwekezaji hapatikani. Mwekezaji hapatikani. Dirisha la usajili dogo, mwekezaji hapatikani kwenye simu mpaka dirisha linakaribia kufungwa. Wewe ndio baba wa familia, unajua kila Januari lazima mimi watoto wangu niwalipie ada. Inafika Januari unafunga simu, unapatikana mwezi wa 4. Wewe ni baba bora kweli? Hapatikani. Timu yetu inahitaji maboresho ya kiufundi, of course. Hatuna timu mbaya mbovu kiasi hicho, lakini kwa yale maeneo ambayo tunaona kwamba tunafanya maboresho, basi tajiri atoe pesa tuweze kusajili. Tajiri hapatikani kwenye simu mpaka leo. Mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu kwa hekima yake na busara yake akasema hawa wachezaji ambao wanataka kuuzwa, Jean Charles Ahoua anakwenda CR Belouizdad pamoja na Steve Desse Mukwala anakwenda Al Masry, tuwauze hizi pesa tuzielekeze kwenye kusajili nini wachezaji wapya ambao wataisaidia. Watu wengi hawajui kweli. Yaani kazi kubwa anafanya Mangungu na sifa mtu mwingine. Leo tumesema hapana, tuweke wazi, Watanzania waelewe. Sisi tuko pamoja na mwenyekiti Mangungu, apige kazi na Mangungu apepewe tena. Sisi tunaelewa ndugu zangu, Mangungu apepewe, ni kiongozi wa mvumilivu wa hali ya juu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namshambulia sana Mangungu. Mwenyewe mnajua ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa simkubali Mangungu, lakini nimeenda chini, nime go deep, nimefanya research, nimekusanya data, nimekusanya taarifa sahihi, nimejiridhisha Mangungu anaonewa, hana kosa lolote. Leo tajiri Muhindi, tajiri wetu Muhindi amekuja na mkeka Simba, atudai bilioni 87, anataka Simba tusaini Simba tumlipe hela yake. Sisi tunauliza hizo bilioni 87 ni mkutano gani mkuu wa wanachama ambao ulipitisha kwamba yeye anatuazima bilioni 87 anapaswa kurudishiwa?